Wanasayansi wa masuala ya tabia nchi wanayataka mataifa kuwekeza katika mifumo ya tahadhari za mapema na hatua za dharura ili kupunguza athari za majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya, Edward Muriuki, anasema kwamba utabiri wa hali ya hewa unaotolewa kwa sasa ni sahihi zaidi, hivyo ipo haja ya kuchukua hatua katika maeneo husika ili kupunguza maafa na uharibifu. Naibu afisa mkuu wa kitengo cha Umoja wa Mataifa kuhusu kupunguzwa kwa hatari za majanga barani Afrika, Hugh Beynon, alisema kuwa kuna haja ya kuwekeza katika mipango madhubuti inayoangazia maslahi ya watu na kuongozwa na jamii husika ili kuimarisha uwezo wa kustahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanasayansi kutoka mataifa mbalimbali duniani walihudhuria kongamano la siku tatu la kuhusu utabiri wa hali ya hewa na kuweka mikakati ya msimu wa mvua ya vuli ya miezi ya Oktoba, Novemba, Disemba hapa jijini Nairobi.
The uptake has not been good, but over the years we are seeing improvement in this, and the department and our stakeholders and the county directors are also making every effort to ensure that our information gets to the lowest point. We also try and use a language that is understandable, because previously we were being accused of speaking to ourselves.
What we have to remember is that the science of forecast is a probabilistic science. It changes as we get closer to the period, as we get more information, more data. So when the Kenya Met speaks, whether it is today or when they speak it on Friday, it does not mean that information is cast on stone.
As you may know, Italy is a climate disaster-prone country. This makes disaster risk reduction a priority for Italy, both at national and international level. We are strongly committed in implementing the Sendai framework, and we are also keen to provide both development and humanitarian support.
That well-functioning early warning and early action systems, they work. They save lives, they reduce loss and damage, and it's been proven many, many times. And here in Kenya, I don't need to tell you, the recent flooding and the prolonged drought really shows the need to invest more in early warning systems.